Ni wiki kadhaa baada ya uwanja wa Benjamin William Mkapa almaarufu kama Lupaso kufungwa ili wafanye marekebisho na ukarabati kadha wa kadha. Na hii ni mara baada ya jitihada na juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha wanainua michezo na kuboresha tasnia hii ya michezo. Awali uwanja wa Benjamin Mkapa ndio ulikuwa uwanja wa nyumbani wa klabu ya Young Africans Sports Club pamoja na Simba Sports Club. Vilabu vyote hivi viwili vilikuwa vinatumia uwanja huu kama home ground ama uwanja wa nyumbani. Hivyo jitihada za serikali ziliamua kuhakikisha zinafanya ukarabati kwenye uwanja huu ili kukidhi vigezo vya kimataifa. Moja ya kitu ambacho kilikuwa kinawauzi na kuwakera watu wengi pamoja na wadau wa soka ni pamoja na uwanja wa Benjamin Mkapa. Mara kadhaa wakati mechi zinaendelea, taa mara nyingi zimekuwa zikizima. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa linasababisha mpira kusimama kwa dakika kadhaa, halafu baada ya marekebisho na vitu vingine ndio unakuta mpira unaendelea. Kwa hiyo kwa wadau wengi wa soka na vilabu pia ilikuwa ni aibu, kwa sababu unakuta timu imetoka nje ya mipaka ya Tanzania inafika, halafu wakati mechi inaendelea taa zinazima ghafla. Changamoto hiyo imejitokeza mara kadhaa na kufanya baadhi ya mameneja ambao walikuwa awali kufukuzwa kazi, kutolewa katika uongozi na vitu kama hivyo. Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni kufanya ukarabati. Ukarabati ulikuwa unahitajika kufanywa kwenye uwanja hususani kwenye eneo la umeme pamoja na majenereta ambayo yalikuwa yanatumika. Sasa serikali iliamua kuhakikisha inafanya ukarabati huo wa hali ya juu, na ukarabati huo ulilenga uwanja mzima, na ukarabati huu ulitarajiwa kukamilika ndani ya mwaka mmoja. Lakini kwa sababu kulikuwa kuna mashindano ya kimataifa ambayo ni Super League na ni mara ya kwanza kabisa yanachezwa Afrika. Naweza nikasema ni mwanzo wake, yani hajawahi chezwa. Kwa hiyo ni majaribio ambayo yanafanywa na CAF pamoja na FIFA. Hivyo miongoni mwa timu ambazo zilibahatika kuchaguliwa kwenye vilabu hivyo ambavyo vitashiriki Super Cup ni miongoni na Simba Sports Club kutokea hapa Tanzania. Na Simba Sports Club ilikuwa inautumia uwanja wa Benjamin William Mkapa kama uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ilikuwa inahitaji serikali pengine na wadau wengine wa soka washirikiane kuhakikisha wanauweka uwanja wa Benjamin William Mkapa unakuwa katika viwango bora, viwango vya kimataifa, ili mechi hizo ambazo zitakuja pengine kuchezewa kwa timu ya Simba Sports Club wao wautumie uwanja wa Benjamin William Mkapa kama uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo maboresho yalipaswa kufanywa na tumeona tayari walianza na eneo la mtandao, walifunga free wifi. Kwa hiyo pale ukiwa uwanja wa Benjamin William Mkapa unaweza kuperuzi kwenye mitandao yoyote ile ya kijamii, hata kama hauna bando basi utalipata pale pale. Eneo la pili ambalo wameligusia zaidi ni eneo la taa. Wamebadilisha taa za zamani pamoja na waya zake, wameweka taa za LED, light emitted diode. Hizi ni taa ambazo zina, naweza nikasema zina uhai ama spidi yake ya mwanga kuwa produced inakuwa ni ndogo sana. Ndani ya sekunde 3 mpaka 4 taa inakuwa imeshawaka kabisa. Awali taa za awali ilikuwa inachukua muda kidogo mpaka taa kuwaka, lakini kwa taa hizi ambazo zimefungwa pamoja na nyaya zake mpya zitatumia muda mfupi sana kuwaka.
Na mabadiliko yalilenga kubadilisha zaidi ya taa takriban taa 320. Kwa hiyo taa zote 320 zitakuwa in form of LED pamoja na waya zake zitakuwa zimebadilishwa. Kwa hiyo maboresho haya yanakuwa ni miongoni mwa maboresho makubwa, na tayari zile kesi ambazo zilishawahi kutokea kwamba mameneja uwanja wanashindwa kujali masuala ya taa, kwa hiyo hapa yatakuwa yameishia. Kuna maboresho mengine ambayo yamefanywa ni pamoja na baadhi ya vyumba kufanyiwa marekebisho, mfano chumba cha waandishi wa habari, jukwaa kuu na maeneo mengine mengine. Na kwa kuwa Super League inaanza mwezi wa 10 na uwanja ulisimamishwa kwa muda, walihakikisha wanaweka mambo sawa ili inapofika mwezi wa 10 tarehe 20 ambapo Simba Sports Club atakuwa anapambana na Al Ahly, mechi yake ya kwanza kabisa ambayo itakuwa ni mechi ya ufunguzi ya mashindano haya ya Super League. Kwa hiyo lengo kubwa lilikuwa ni kuhakikisha wanaiwahi mechi hii. Baada ya hapo marekebisho mengine yataendelea, lakini marekebisho makubwa ambayo yalikuwa yana uhitaji wa lazima tayari yameshafanyiwa kazi. Kwa hiyo kutokea sasa na kuendelea, uwanja wa Benjamin Mkapa uko katika hali nzuri, na taarifa hii ilivyotoka basi reaction ya mashabiki pamoja na wadau wa soka ilikuwa ni nzuri, wengi walifurahi na pamoja kuipongeza serikali kwa maamuzi na jitihada hizi ambazo wamezifanya. Kwa hiyo mpaka sasa tunaweza tukasema au ukarabati bado haujaisha, lakini vitu muhimu tayari vimeshafanyika kuhakikisha mechi ambayo itakwenda kuchezwa tarehe 20, mechi kubwa, mechi ya kimataifa, watu wanakuwa comfortable, mambo mengine ya fedhea fedhea hayatakuwepo. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi, na baada ya hapo ukarabati utaendelea. Kwa hiyo ukiwa kama mdau wa soka, ukiwa kama shabiki wa timu yoyote ile, Simba Sports Club, The Young African Sports Club na timu zozote zile ambazo pengine huwa zinautumia uwanja wa Benjamin William Mkapa kama home ground, utakuwa umefurahishwa na jambo hili. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwenye soka kuna maendeleo ambayo tunaweza tukasema tumeyapata. Wengine pia kwao ilikuwa ni changamoto, umeme unapokatika wanakereka, wanapata maudhi madogo madogo, lakini mpaka sasa swala la umeme tayari lishakamilika. Kwa hiyo mpaka kufika tarehe 20 hatutarajii kupata shida kama hizo. Kwa hiyo tuipongeze serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha wanalisolve tatizo.